Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Mbona imekuwa muda mdogo sana Pendeza?
Mapenzi yanaisha. Kuna watu wanadate siku 3 wanaachana, sembuse mimi nimejitahidi tena mbona. Yeah.
Sawa, nini hasa huenda watu wa mashabiki zenu walikuwa wanafuatilia sana, walikuwa wanaona mpo karibu, mna upendo wa kweli all the time. Nini hasa kilichowatenganisha au sababu gani iliwapelekea nyinyi kutoka kwenye mahusiano?
Sina sababu. Nafikiri tu nimempata mkaka mzuri zaidi, kwa hiyo kama nyie mnavyofanyaga.
Kati yako wewe na Lukamba inasemekana wewe ulikuwa una pesa kuliko Lukamba. Inasemekana kwamba wewe ndio ulikuwa unahudumia kila kitu, hata nyumba ulikuwa unakaa wewe ndio ulikuwa unalipa kodi, hata gari inasemekana wewe ndio ulionunua. Kuwa na pesa nyingi kuliko Lukamba hivi ndo sababu imepelekea mahusiano kuvunjika?
Kwanza nisiseme inasemekana, ndio iko hivyo. Alafu pili, mapenzi yakiisha hayalazimishwi. Kwa hiyo mimi na sababu zangu, yeye ana sababu zake, ndio maana umeona mpaka leo hatuko pamoja. Yaani kila mtu ana sababu zake. Yes.
Tunakumbuka tulikuwa tunaona Lukamba anasema kwamba ulikuwa una ujauzito wake. Vipi?
Nani alisema? Nani alisema?
Hata kwenye mitandao tulikuwa tunaona.
Nani alisema? Wewe Lukamba?
Zilikuwa zinasemekana hizo. Kwamba ulikuwa na Lukamba, ulikuwa na mimba Lukamba.
Mimi sijui, labda yeye kama ana mimba yangu sawa. Mimi sikusema na mimba ya mtu yoyote, wala sijai kutangaza na mimba ya mtu yoyote. Yeah.
Na kuna posti ambayo uliposti wewe, ilikuwa nyuma nyuma kidogo, na Lukamba comment yake moja alisema panapo majaliwa ikifikia birthday yako, siku yako kuzaliwa, basi swala la ndoa pia litakuwa tayari baina yako wewe na Lukamba. Swala la ndoa nalo pia mmeishia njiani.
Yaani hayo unaniambia wewe hivi inavyosemekana. Wamesema wapi? Mimi mbona sijasikia? Wanasemaga wapi na mimi niwe naenda? Ina maana nitapata habari nyingi nisizozijua. Yeah, nasikia kwako.
Sawa, Lukamba tumeweza kuona akiweza kubishana sana kwenye mitandao na maex zake walioachana. Hii vipi kwako wewe kisaikolojia umejiandaaje? Na wakati sometime alikuwa anagombana na maex zake kama Sesi, wewe mwenyewe ulikuwepo pia. Sasa alikuwa anagombana na mzazi mwenzake, wewe ulikuwepo pia. Ili umejiandaaje wewe kisaikolojia labda?
Niko vizuri, yeye mwenyewe anafahamu. Kwa hiyo vita vita. Yeah. Vyovyote tu yani yeye atakavyotaka sisi tunaenda.
Unasema kwamba uzuri umempata kijana mzuri ambaye zaidi ya Lukamba.
Maswali haya asijirudie sana. Tuulize brand tumalize biashara, kwa sababu huyu utamchanganya, mwisho wa siku ataongea tofauti. Sasa unajua
Sawa. Kwenye mambo ya brand leo umepata ubalozi na Nosa. Umesema umepata kijana mzuri ambaye zaidi ya Lukamba. Huyu ambaye ulikuwa naye sasa hivi anatumia labda vipodozi vya Nanosa au inakuwaje?
Yes, anatumia vipodozi vya Nanosa. Nafikiri pia mtaona, si mnamuona mwenyewe anafananaje. Kwa hiyo anatunza ngozi yake, anatengeneza mwili wake kutumia product za Nanosa. Ya, kuna poda hapa, kuna vidonge na gym, vyote anatumia. Ya, kwa hiyo hata nyie wengine kama mkitaka kuwa na mwili mzuri, ngozi nzuri, mnakaribishwa Nanosa.
Okay, sawa. Na vipi maokoto? Lukamba unasema ulikuwa una maokoto kuliko Lukamba. Brother, sasa hivi shemeji yetu mpya, maokoto yako
Muulize, si wewe unamuona?
tajiri, inakuwaje mzee wangu?
Shwari, mambo fresh.
Kama kaa. Kwa mara ya kwanza mtu anakuona, jina lako unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Farid.
Farid.
Yeah.
Una mahusiano na Pendeza kwa muda gani sasa hivi?
Almost 7 years
7 years. Kwa Kiswahili miaka 7.
iliyopita.
Ina maana alikuwa na kwenye mahusiano na Lukamba na at the same time uko naye kwenye mahusiano.
Yaani niko naye muda mrefu sana kwenye mahusiano. Huyo Lukamba mwenyewe alinikuta mimi nipo naye huyu kwenye mahusiano. Japo sio mahusiano ya kama unavyojua wewe kimapenzi.
Labda kwa lugha nyepesi, mtu ambaye anatazama sasa hivi apate kuelewa, ameshaweza kumuona karibu sana na Lukamba kwenye Instagram wakiishi pamoja nyumbani, vitu kama hivyo. At that time wewe ulikuwa wapi labda?
Mimi nipo.
Au mahusiano yenu yalikuwa yanaendaje labda? Ulikuwa kama mchepuko?
Mimi huyu toka nimejuana naye nipo kwenye maisha yake mpaka leo. Sijawahi kupotea. Labda tu nyinyi hamkuwahi kuniona.
Kifupi, hiyo miaka 7 Tulikuwa tuna mahusiano tofauti ya kimapenzi. Kwa hiyo sasa hivi ndio rasmi. Hapo umeelewa? Au bado unataka kujua nini?
Neno la kumalizia kwa washabiki wanaokutazama.
Tunawapenda. Msiache kupita kwenye YouTube channel ya Unstoppable Pendeza, maana nitawapa ngoma leo kama zawadi. Yes.
Umesema unapenda vijana wazuri, akitokea mzuri zaidi ya huyu
Hayupo kumzidi. Wewe unamuona nani? Wewe nitajie unayemjua. Nani?
unasema
Wewe taja nani? Nani unamwaminia handsome boy nani?
mimi najua handsome boy.
Sasa je, ndo huyo hapa, huyo hayupo, unamsema wewe.
Bwana, nikushukuru sana kwa time yako.
Karibu. Of course na furaha kubwa sana sana kwa sababu mwaka nafikiri umeanza vizuri na mimi. Kuna wasanii wengi wa kuigiza, kuna wasanii wenzangu wa muziki pia wengi wapo, lakini kwa nini Pendeza? Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana and nimefurahi kutoka moyoni.
Okay, kuna namna ambavyo mahusiano yako yameplay part mpaka kuja kuipata deal hii, mahusiano yako ambayo ulikuwa nayo labda.
Hapana, kwa kweli. Mahusiano niliokuwa nayo hajawahi kuleta hata t-shirt ya bure.
Acha basi.
Yes.
Umezungumzia kwamba kuna product pia ambazo zingeweza kumsaidia mwanaume kukaa fresh, na unasema unapenda mwanaume mzuri.
Of course.
Hiyo ndio sababu ambayo imekufanya uquit kwa Lukamba. Pengine hakuvutii tena sasa hivi, mafuta yamegoma, yananosa.
Yeah, nafikiri sometimes kuwa na mwanaume ambaye anaweza kujinunulia mwenyewe brand za Nanosa au na mimi akaniletea nyumbani ina matter sana kuliko mimi mwanamke kuplay part mbili, inachosha.
Ulikuwa ukitumika sana eh?
Yeah.
Wewe ndio ulikuwa baba.
Baba, mama, mtoto, kila kitu.
Okay, sawa. Unamwambia nini mrembo ambaye anatamani kutumia products za Nanosa at the same time akimwangalia Pendeza? Kuna mwingine ni mweupe, unajua una rangi fulani, sio mweupe sana. Sasa kuna namna ambavyo products za Nanosa zinachagua rangi au hata mweupe mweusi unaweza ukaamua tu ukajilipua.
Hapana, hapa Nanosa tunadili na watu wote, hata wawe wenye ulemavu wa ngozi pia product zenu ziko hapa. Kuna weupe, kuna weusi, kuna maji ya kunde, yaani kila namna ya ngozi hapa ndo suluhisho lenu. Yeah.
Hivi kuna sababu ya mtu kuachana na mpenzi wake alafu akaanza kutuma vijembe kama ambavyo tunaona labda?
By the way, hiyo ni tabia ya walugaluga. Sasa mimi sio mlugaluga.
Okay.
Yeah.
Kuna namna ambavyo unaumizwa na Lukamba, vitu ambavyo labda unavisikia akizungumza kuhusiana na wewe. Kuna namna ambavyo inakuumiza?
Ni kawaida yake na ushamba wake. Siku zote washamba ndo wanadili na hizo mambo. Mimi nishakuwa na maex wengi, yeye anafahamu. Mlishawahi kunisikia wapi namuongelea ex wangu? Nishakuwa na ex ni mkubwa kwa kila kitu, sio kwa jina, sio kwa ustaa, sio kwa hela, lakini sijawahi kumsema vibaya. Kuachana sio vita, kuachana sio ngumi. Kwa hiyo sometimes mapenzi yakiisha yanatakiwa yaishe, ndivyo ilivyo kwenye dini yetu ya Kiislamu.
Okay.
Siku mnafungishwa ndoa, mnaambiwa mkishindwana mwachane kwa amani kama siku mliokutana. Kwa hiyo mapenzi yanaisha.
Okay.
Yeah.
Sasa mbona kama Pendeza bado anamisi Lukamba?
Hapana kwa kweli. Hapana.
Ulikaa naye pembeni pale ndo ambaye amerithi kiti chake au ni nani labda?
Hajarithi kiti chake, ni mwanaume wangu.
Mwanaume wako.
Yes.
Huyo ndo ambaye amempiga sasa, amempindua Lukamba
Huyo ndo kampindua Lukamba.
Yaani kamzidi kila kitu hadi uzuri. Nyie muone.
za kichwa. Sawa, ushauri
Ndio maana nawaambia wanaume njooni Nanosa. Mimi nishazoea kuwa na mwanaume anapostika. Kwa upostiki tu basi umenikosa.
Wapo wanaohisi kwamba ulichokitaka kwa Lukamba hujakipata, that's why ume exit. Ulitaka umaarufu, hajakuruhusu kama vile ambavyo alikuwa amefanya kwa aliyepita, like yuko tortured kwa Sesi.
kwa Sesi.
Kwako wewe imekuwa tofauti kidogo. Una ukweli gani kuhusiana na
Mimi nafikiri hata yeye kanijua kwa sababu ya Baba Yaga. Kwa hiyo sina nilichokifuata kwake, hakuna kitu alichomzidi yule jamaa. Sio kwa ustaa, sio kwa hela, sio kwa nini.
Baba Yaga ni nani labda?
Baba Yaga ni nani labda kwa sababu
Nature boy. Yes.
Naye.
Nafikiri yeye kanijulia huko. Yeah.
So, okay, kijiti kilipokelewa kutoka kwa Nay True Boy.
Of course. Kwa hiyo yani ni hivyo tu, yani hakuna chochote.
True Boys here.
Hakuna nilichokipata kwa sababu hakuna nitakachokipata pia zaidi ya mimi kupoteza. Yeah.
Unaona umezungumzia products za gym, labda ndio maana umeambatana na Mwanadada Fighter pale.
Tunaona unafanya naye kazi sasa hizi. Imekaaje hii kidogo?
Hapana, Mwarabu Fighter ana ofisi yake inafanya kazi vizuri Tanzania na nafikiri nyie wote mnafahamu. Kwa hiyo mabosi zangu walifika ofisini kwa Mwarabu Fighter. Yes, kwa hiyo mimi nilipo hapa ni mfanya kazi tu wa Nanosa. Hivyo vitu vyote kuhusiana na Mwarabu Fighter ni mabosi zangu Nanosa.
Okay.
Yeah.
Una nini cha kuambia sasa warembo wenzio ambao wanatamani kufika Nanosa dukani hapa kwa ajili ya kupata product na namna gani ambavyo pia wanaweza akazipata product za Nanosa?
Sio warembo tu, nikumbushe hapa pia kuna bidhaa ambazo zitafanya mama zetu msizeeke. Zipo pia, tulikuwa tumesahau, si ndio bosi wangu? Ya, kuna product ambazo zitafanya hauzeeki, yani wewe ni age go lakini unabaki kuwa mtoto. Kwa hiyo sio tu wadada wenzangu pamoja na vijana wenzangu na wakaka, watoto, product zote ziko Nanosa. Tupo Mikocheni karibu kabisa na Palm Village. Utaona duka kubwa limeandikwa Nanosa Beauty. Jamani, karibuni sana.
Mimi au ufanye fanyaje hapo?
Nakumbuka hata kuna interview ya zamani enzi namwangalia tu kama watu baki wengine, alishia kusema ex wake pia ana ujauzito.
Mm.
Kwa hiyo ni kawaida yake. Yaani mtu mwenye maneno mengi always huwa anaropoka chochote.
Kwa hiyo sio kweli, sio kweli kwamba hukuwahi kuwa na mimba ya Lukamba.
I don't know, mimi nilisema wewe. Mimi sikusema.
Mm.
Mimi ndo nayebeba mimba. Kama ni yeye anabeba basi alikuwa nayo amebaki nayo. Yeah.
Kuna mtu anataka kujua ugomvi wenu haswa nini? Nini kilifanya mkaachana?
Hatujagombana. Mapenzi yameisha. Nimempata mkaka Mwarabu vipi?
Pendeza, kuna la nyongeza, kuna mtu nimesikia anasema hivyo na mtoto.
Yes.
Okay. Mmoja.
Ya mmoja. Mimi ni mama jamani, nawakumbusha.
Okay. Sawa, mimi nadhani tumemaliza. Labda kama kuna
Ore, Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika bado ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.